Waheshimiwa wabunge, kama mnavyofahamu, tumekuwa tukisema sema hili jambo na sasa limetimia. Nitumie fursa hii kwa niaba yenu ninyi nyote na Watanzania wote kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Faustine Ndugulile kwa asanteni sana kwa kuchaguliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa WHO, kwa maana shirika la afya duniani kanda ya Afrika. Uchaguzi huo umefanyika jana na kazi nzuri sana imefanyika kwa maana ya kampeni zilizopigwa kuanzia kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa hatua mbalimbali ambazo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alizichukua. Kwanza yeye mwenyewe kuzungumza na wakuu wa nchi wenzake wa Afrika, lakini pia kufika mahali ambapo yeye mwenyewe akaona ngoja azungumze ili wamsikie Watanzania wote na Waafrika wote, sote tumeona. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kweli kwa hatua hizo ambazo amezichukua kwenye ngazi hiyo ambayo imemsaidia mbunge mwenzetu kupata hiyo nafasi. Kwa hiyo na Mheshimiwa Rais naye tunampongeza kwa sababu sote tunafahamu ni wanasiasa, ukiingiza miguu yote miwili kwenye jambo unatamani ufanikiwe. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa jambo hili kubwa lililotokea. Ni heshima kubwa kwa nchi yetu kwa kweli ametuletea, na Mheshimiwa Dr. Faustine Ndugulile tutampa salamu hizo atakaporejea, lakini hizi ni salamu za awali kwa niaba yenu wote na wote kwa kweli mliochangia kwenye jambo hili, wengine kwa maombi yenu, wengine kwa kumtia moyo, kumpigia simu, wengine kwa kupiga simu kwa hawa wapiga kura sehemu mbalimbali hapa barani Afrika. Tunawashukuru wote kwa namna mlivyoshiriki. Na pia tumemtaja Mheshimiwa Rais ni kwa niaba ya serikali yote, Mheshimiwa Waziri Mkuu na viongozi wote kwa kweli, mawaziri wote, namna walivyoshiriki kila mmoja, na wabunge wenzetu pia wako ambao walisafiri naye kwa ajili ya kwenda sehemu mbalimbali kutafuta kura, na sasa ushindi umepatikana. Tunawashukuru sana pia upande wa serikali kwa namna mnavyoyachukua mambo haya kwa uzito sana yanapokuja kwenye kugombania hizi nafasi za kimataifa. Mambo mengi yanafanyika, lakini kwa ujumla wake tunawashukuru sana Watanzania. Wote sisi Watanzania tunawashukuru kwa sababu heshima hii tunaipata sisi sote kama taifa. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa wabunge, tunaendelea na ratiba yetu. Katibu,
Hati za kuwasilisha mezani.
hati za kuwasilisha mezani. Waziri wa Uchukuzi, kwa niaba yake Mheshimiwa Naibu Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa David Kihenzile.